Nilikuwa naogopa. Naogopa John.
I'm okay.
Uko sawa?
I'm okay. I'm okay. I'm okay. I'm okay. Bas, bas, bas. Usilie. Sawa, usilie. Basi. Baba anakuita chini. Mimi nimekuja kukuchukua.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah, love me again. Ah.
Hivi nyinyi mna nini nyinyi? Kwa nini mnapenda kulumbana? Kwa nini mnapenda kugombana kila dakika? Kwa nini nyumba yangu mmeifanya kama chuo cha ngumi? Eh?
Hapana baba, sio hivyo. Lakini mimi nilikuwa nipo nje tunazungumza na Sandra kawaida. John akaja na kuanza kuleta ugomvi. Na ni mara kadhaa amekuwa akifanya hivyo pindi tunapotaka kumiti na Sandra. Anakuja na kuvuruga mipango yangu. Sijui kuna nini kinaendelea kati yake na Sandra.
Baba, mimi nimemuona huyo hapo nje. Analazimisha kumkumbatia Sandra.
Sandra, ni ya kweli haya?
Hapana baba, sio kweli.
Sio kweli vipi Sandra? Sio kweli vipi Sandra wakati nimeona? Suzi, wewe hujaona hapo nje alichokifanya huyu King?
Sijaona chochote. Nilishangaa tu kwa nini umeniacha kule juu na kwenda kufanya vurugu kwa King.
Suzi.
Hebu naomba mnisikilizeni. Tena mnisikilize kwa umakini sana. John, nimeisha kukanya mara kadhaa, lakini naona haunielewi kabisa. Sasa nasema hivi, hapa ndani lazima uhame. Na tena Lazima ufunge ndoa na Suzi, kisha mkaishi huko kwenye nyumba yenu. Sitaki kuwaona wewe na mwenzio hapa ndani. Sihitaji mjadala wowote. Mimi nimezungumza na lazima iwe hivyo. Full stop.
Kwa nini umedanganya? Kwa nini ukusema ukweli mbele ya baba wakati uliona kila kitu King alichokifanya?
John, kwa nini unapenda kumfuatilia Sandra? Eh? Hata kama amemlazimisha, ana haki ya kufanya hivyo. Kwa sababu wale ni wapenda nao. Kwani Sandra ni mtoto mdogo kusema anaonewa? Yule ni dada yako. Haya, kilichokufanya uniache juu, uende chini kuingilia mambo yao ni kitu gani?
Lakini sio sawa. Sio sawa kabisa. Hivi Suzi, mimi hapa nimewahi hata siku moja kukulazimisha wewe ufanye kitu usichokitaka? Sasa kwa nini King afanye vile? Kwa nini amfanyie vile Sandra?
Yule ni mtu wake. Awe amemfosi, hajamfosi, ni mpenzi wake. Hivi hujaona kitu alichokijibu Sandra baada ya kuulizwa? Ni kwa sababu alijua hayakuhusu. Lakini wewe ni una shobo. Unapenda sana kuingilia mambo ya Sandra wewe. Unaacha kuingilia mambo yetu, unaenda kuingilia mambo ya watu. Hivi John, una akili kweli wewe?
Suzi, sikia. Ukitaka kugombana na mimi, anza kunitoa akili. Tutagombana nakwambia. Oh.
Sio kwamba nakutoa akili. Lakini wewe
Suzi, ondoka. Ondoka chumbani kwangu.
sasa kusema ukweli ndo nakasirika.
Ondoka chumbani kwangu. Hey.
Basi jua wewe ni mwanaume mwenye akili.
Toka chumbani kwangu.
Sandra,
Hivi King, wewe una akili wewe? Nakuuliza, una akili sawa katika kichwa chako? Kulikuwa kuna haja gani ya wewe jana kukaa kuniforce mimi kunikumbatia? Okay. Kwa hiyo ulifanya yote hayo ili mradi tu umfanye John aone wivu, si ndio?
ni kweli nilifanya hivyo ili John aone wivu. Lakini pia nilifanya vile kumuonesha kuwa mimi ni mwanaume wako. Kwa nini unapenda kutuingilia mimi nikiwa na wewe? Sasa huo ndio kaka design gani Sandra? Lakini sijafanya kwa kukusudia. Tafadhali, naomba unisamehe.
Hebu niache. Nikusamee nini? Ha? Yaani unafanya ujinga, unafanya vitu vya kipumbavu, alafu unategemea nikusamee. Msamaha gani unategemea kutoka kwangu? Hivi wewe King, Ni mara ngapi nakwambia mimi na John hakuna chochote kinachoendelea kwa sasa hivi? Na ni mara ngapi nimeshakwambia siwezi kukupenda na sitakuja kukupenda King. Moyo wangu haupo kwako. Siwezi kuforce moyo wangu ukupende. Sina mapenzi hayo ya wewe kufanya mimi niwe mpenzi wako.
Lakini mimi sijakusudia Sandra. Jaribu kuvaa basi viatu vyangu. Heshimu hisia zangu, najua kweli unipendi. Lakini Sandra, mimi ni mwanaume ambaye najali kuhusu wewe. Nipe nafasi basi hata kidogo. Tafadhali, hebu kuwa na huruma na moyo wangu. Niangalie basi walau unavyoteseka. Najaribu kufanya kila njia ili mradi niwe na wewe. Lakini umekuwa ni mtu wa kunipa maumivu tu kila siku.
King, maumivu unajipa mwenyewe. Yaani kama maumivu wewe mwenyewe ndio unajisababishia. King, ni mara ngapi nimekukataa? Ni mara ngapi unakuja na kwambia siwezi kuforce huu moyo ukupende baba? Siwezi. Huu ni moyo wa nyama King. Ukishakaa sehemu moja imeshakaa. Hadi je kusahau sio leo. Kwa hiyo nakuomba tafadhali. Nje wanawake wapo kibao King. Wapo kila designer ya wanawake. Kwa nini unaning'ang'ania mimi? Nina kitu gani ambacho wengine hawana nje? Ha? Nisikilize. Naomba hii iwe mwanzo na mwisho. Naongea hapa King, namaanisha iwe mwanzo na mwisho. Sikupendi King. Sikupendi. Haupo. Yaani
Yanaumiza vibaya, tena usidirikiwe chondo kazama mwaya, utaumia na ukisha.
Umefanya kazi nzuri sana. Kumbe muda mwingine unakuwaga na akili. Na ukiendelea hivi itakusaidia kumpata Sandra.
Sifanyi hivi kwa sababu yako Suzy. Nafanya kwa sababu ya heshima ya hisia zangu. Nitafanya chochote kile ili mradi niishi na mtu ambaye ninampenda. Lakini mkanye mwanaume wako. Mwambie akae mbali na mapenzi yetu. La sivyo, nitamfanya kitu kibaya ambacho atajuta kwenye maisha yake.
Lakini hatujakubaliana hivyo kuwa wewe umuumize John na mimi nimuumize Sandra.
Nalijua hilo Suzy. Lakini hizi ni hisia zangu mimi. Nafanya hiki kwa sababu ya kutetea hisia zangu na sio za kwako. Kila mtu apambanie mapenzi yake. Lakini muonye mwanaume wako akae mbali na mke wangu Sandra.
Sawa. Nitajaribu kuongea naye. Ikiwa sasa hivi afadhali kidogo ananionyesha upendo. Na naimani baada ya ndoa kila kitu kitakuwa sawa. Na atamsahau Sandra kabisa. Nyinyi nyote mnacheza kwenye ngoma yangu. Ni vile tu naamua. Leo huyu nimchezeshe singeli, huyu mwingine nimchezeshe mapiano. Mama! Mama! Yaani mama, nina furaha leo jamani. Mungu wangu, yani hata sijui niseme nini jamani.
Sasa wewe na hizo furaha zako za msimu ndugu yangu mpaka vinachekesha. Maana haijulikani kama ni masika ama kiangazi. Aya, niambie.
Huwezi kuamini mama yangu. King na John wamepigana kisa Sandra. Mimi baada ya kuona hilo tukio tu nikakimbia mpaka kwa Tano kwenda kumpa hizo taarifa. Tano alivyoshuhudia hilo tukio akatoa maamuzi mimi na John tuoane haraka iwezekanavyo ili tuondoke pale nyumbani.
Yaani muondoke kivipi? Anataka wafukuze mwende wapi?
Sio kwamba anatufukuza naye mama, mbona unakuwa mgumu kuelewa? Anataka tuondoke tuhamie kwenye nyumba nyingine kwa sababu amechoka na magomvi na migogoro ya kila siku pale nyumbani. Yaani nina furaha Mungu wangu kwa sababu naona jambo langu linaenda kutimia soon.
Sasa wewe sije kwa mtangazi wa ndoa ukajaa kichwa. Akati unajua kabisa mambo haya yanageuka kama si kitu gani, yani yanageuka kwa ghafla. Sasa wewe usijejipa matumaini ya bure. Hapa kilichopo inabidi tujue kwamba pensi wangu yuko wapi, ili tukipata ile simu, kwa sababu ile simu ina ushahidi wote, na nina mashaka na Semeni, huenda Semeni anajua jambo. Sasa basi inabidi umsuspect Semeni ili ujue kwamba simu kaiweka wapi. Mimi nahisi itakuwa chumbani kwake.
Sasa huyo Prince wako hapa amekujaje jamani? Kwa nini kila tukiongea mambo ya maana unaweka habari za vibenteni, unaweka habari za Prince? Kwa nini unakuwa hivyo mamangu wewe? Lakini jamani,
Wewe ukome tena, koma, nitakufukuzia mbali sasa hivi dakika chache. Hao hao unaowasema vibaya ndio waliokulea wewe. Wanahangaika kutwa nzima kwenye maklabu makubwa kutafutia dawa kwa ajili ya kumpa si John si nani. Afu sasa hivi unaanza kuwasema vibaya. Wewe usinitibue.
hata kama mama bwana, lakini kuna muda mwingine unazingua kwa sababu unafanya vitu vya kunizalilisha. Yaani natamani hata muda mwingine nisije hapa nyumbani kwa sababu utakuwa hauna cha kunishauri.
Hivyo na uhakika Tina amekufa? Umeona kabisa pale kafurukuta mpaka amekata roho, una uhakika kafa?
Ndio naweka nalo. Kuhusiana na hiyo kazi nilifanya kwa weledi mkubwa sana, na sijaondoka lile eneo mpaka nimehakikisha Tina amekata roho.
Oh. Sasa hiyo ni nzuri. Kama kufa acha afe. Aliyekufa kafa bwana. Sasa Tina amekufa. Sandra karudi kwa King. Hasa hapo imebaki ni lele lele, yani ni uwanja, ni wewe tu mwenyewe. Ila sasa kikwazo kikubwa kilichobaki ni Semeni. Huyu Semeni inabidi tumwangalie kwa jicho la pili.
Kuhusiana na Semeni wala hata usijali. Kikubwa ni kupata tu ushahidi, lakini vingine vote wewe niachie mimi, kwa sababu ya mwenyewe nataka nifunge ndoa na John haraka iwezekanavyo.
Sasa inabidi uwe makini, tena uongeze umakini wa hali ya juu. Na huyo Sandra akileta kimdomo mdomo chake, niambie ni dili naye. Tumpeleke sehemu anakostahili.
Usijali mama yangu, kwenye hilo nitajitahidi sana tu.
Shika. Malizia usafi.
Juma, nimekumisi mwenzio.
Alafu we mwanamke wewe.
Nisikilize mama mtu. Kaa hapa mama mpenzi wangu eh? Sawa? Au sikia, kaa hapa. Kaa hapa sijakakugusa wewe kunguni. Haya. Wewe kunguni, umefuata nini tena maskani kwangu? Eh? Umesahau kitu gani mtaani kwangu unataka kuniharibia mimi na mampenzi wangu? Kuna sehemu yote imeandikwa kwamba mimi na Jasmine tutaishi mpaka milele yani. Mpaka kufa. Unataka nini?
Kwa hiyo Juma, wewe kuniambia mimi hivyo kweli? Kwa hiyo mimi staili zote zile nilizomaliza nimepinduka, nimebilingita. Leo mimi kuniambia hivyo kweli Juma?
Wewe una staili gani askari wangu mpaka unasema sijui nini staili gani zaidi ya staili za kunguni? Eh? Kifo cha mende bigilichali huyo hapo. Wewe kama nani? Oya, utaacha ndala uende mbio. Haya, potea.
Kwa hiyo Juma, wewe ndio kuniambia mimi hivyo?
Kwani wewe si umeshaambiwa?
Kwa hiyo Juma, mimi staili zote nilizokupa, nikajimaliza staili zote, leo unaniambia mimi hivyo kweli Juma?
Au kaongea Kiingereza huyu?
Wewe, staili zako umenipa staili gani bwana? Staili za kunguni unanipa kifo cha mende huyo hapa bingilichali. Twende mama. Tangulia ndani eh?
Juma.
Oya, hujaacha ndala bado. Tembea basi ndugu yangu.
Dada,
Kwa nini Mna shida gani? Mbona kila siku kelele yenyewe tu hapa mtaani? Shida nini? Watu wanawashangaa kila siku, nyinyi mnajizalilisha, mna matatizo gani?
Achana nao, nimeshamalizana nao.
Sikiliza nikwambie dada, wewe ni msichana mrembo tena mzuri. Haina haja hata kupigizana kelele kung'ang'ania mwanaume mmoja. Kila siku tunasikia nyinyi. Mbona wewe ni mzuri tu, utapata mwanaume wako na maisha utakuwa nayo mazuri tu. Acha vitu vingine vipite. Umesikia dadangu?
Sawa.
Msifanye hivyo, mnajizalilisha, sawa?
Sawa.
Haya, bye.
Haya,
Haya.
Basi mimi ngoja niende.
Basi sawa. Ila nakusisitizia, utakapofika naomba unipelelezee Semeni na unipelelezee yule mlinzi, kwa sababu najua wale ni lao moja. Kuna kitu anachokijua. Kama tutakosa simu ya Prince, itabidi tuandae ushahidi mwingine wa kuweza kuwa prank wale.
Wala usijali. Kuhusiana na hilo swala wewe niachie mimi. Acha niicheze hii ngoma. Yes, anataka kunichezesha. Ni wakati wangu wa kutamba.
Wow, ndio maana najivunia kwa toto langu kama wewe mwenye akili kubwa. Yaani kati ya wanaume niliojua kuchagua ni babako. Kwa sababu nilijua tu lazima atanipa mbegu ya maana. Ah, najisifia mimi mtoto wangu huyo mwenye akili. Ila sasa huo mshepu huo umeulisi kwangu shoga. Eh? Mtoto hebu niangalie. Hapo vipi? Umeulisi.
Mimi hapo sina usemi. Ila leo umenifurahisha sana kwa sababu ni siku ambayo ulimsifia baba yangu. Aya, basi mimi ngoja niende nikaitafute hiyo ndoa.
Sawa.
Hivi mume wangu, hizi taarifa za kubadilishwa kwa tarehe ya ndoa ni za kweli?
Ndio, ni za kweli. Na tena anatakiwa ufanye haraka sana kadri iwezekanavyo ili swala la ndoa liishe. Kwa maana huko tunakoelekea, basi John atakuja kunifikisha pabaya. Atafanya nifanye vitu ambavyo sijawahi kufikiria kuvifanya.
Lakini mbona umekurupuka sana mume wangu kwenye maamuzi? Na vipi kuhusu John na Suzi kuondoka hapa nyumbani?
Tatizo la mwanao John sio msikivu kabisa. Unaweza ukafanya hivi, ukamwelimisha hivi, kesho bado akarudia kosa lile lile. Huyu ni mtoto gani? Eh? Sasa nasema hivi, humu ndani hatuwezi kuwa tunaongelea jambo moja tu. Kwa hiyo nasema hivi, baada ya ndoa tu ni lazima aondoke akakae na mwenzake.
Mimi naamini John akioa atabadilika. Tafadhali, usimfanye akae mbali na sisi. Hebu kumbuka mume wangu, tumeishi na John kwa miaka yote hiyo. Leo kirahisi tu unataka aondoke.
Sina maamuzi mengine yoyote. Hiki nilichozungumza inabidi kifuatwe. Sihitaji kupingwa na mtu yoyote. John amekuwa.
Sawa.
Mama.
Haya mwenzetu, umetoka wapi? Suzi, unajua kuwa unaenda kufunga ndoa na John. Na hilo ni jambo muhimu sana kwenye maisha yako. Na umelipambania kwa muda mrefu bila mafanikio. Lakini kwa msaada wangu unaenda kufanikiwa. Sasa basi, unatakiwa kunisikiliza mimi kwa kila kitu nitakachosema. La sivyo ukienda kinyume na mimi, basi utamkosa John na hiyo ndoa pia utaikosa.
Lakini mama, kuhusiana na hilo swala si tulishaongea na yakaisha jamani.
Mimi nakukumbusha tu. Usije ukaona nimekaa kimya ukahisi labda nimesahau machafu yote uliyomfanyia mtoto wangu. Binti, nakumbuka kila kitu ulichokifanya. Hivyo unatakiwa kwenda sawa na mimi. Endapo ukithubutu kwenda kinyume na mimi nitakachohitaji, basi jua kila kitu chako kitakuwa kimeisha.
Basi sawa, nimekubali kuwa mtumwa wako. Nimekubali kukusikiliza kwa kila kitu utakachoniambia.
Vizuri. Nilishakwambia habari za kunitumia message nikiwa na mume wangu sitaki.
Umeona nimekaa chumbani nimetulia kimya, unafanya kazi ya kutuma message. Kwani hujui wewe kama Mr. Tano yupo? Au unajizima data we mzee? Eh? Haya, ulikuwa unasemaje?
Nimekuja hapa kwa lengo la kumpata mwanangu. Nataka mwanangu ajue kama mimi baba yake mzazi. Hizi habari za kuniweka getini hapa, mkiingia mnatoka, mimi zinanikwaza. Kwa sababu nyinyi ni familia yangu. Alafu kuna kitu nimekisikia. Mnataka kumwezesha John ili aende mbali na mimi. Kwa nini?
Mr. Kani,
Hapana, sitaki kukusikiliza kabisa Semeni. Mtu gani anaenda kuoa bila kumjua baba yake? Muda mwingine John anapita hapa, hata salamu anipi. Inaniuma, inaniuma sana Semeni. Nasikia uchungu sana nikiona mwanangu mwenyewe ananidharau.
nisikilize tena, unisikilize kwa makini. Kipindi nahangaika kumzaa huyo mtoto, wewe hukuwepo. Hujui alizaliwaje, hujui amekuwaje, hujui kalelewaje. Sijui unanielewa? Huyo unaomuita wewe mjinga na kumuona afai, ndo huyo huyo alomlea mwanao wakati yuko tumboni mpaka umri huo unaomuona hapo. Kwa hiyo usinipande kichwani. Tunaelewana? Usinipande kichwani kabisa. Naomba usinitumie message kuanzia leo. Na Mr. Tano akigundua chochote, utafukuzwa na huyo John pia utamkosa.
We, usinitishe. Siwezi kutishika kwa vyovyote itakavyokuwa. Mimi mwanangu lazima nimpate.
Kumpata utampata, lakini inatakiwa utulie. Tena utulie kabisa Mr. Kani, usitake kunichanganya. Maana hapa nilipo nimeshachanganyikiwa, alafu naona unataka kunivuruga.
Mambo gani yanakuvuruga wewe? Zaidi ya wewe kunivuruga mimi. Eh?
Hivi, kwa nini unapenda mimi na wewe tuvurugane kwa vitu ambavyo havina kichwa wala miguu? Eh? Alafu hii sio sehemu sahihi ya mimi na wewe kuongelea mambo yetu. Tunaelewana?